Kituo cha Saudi Arabia cha Al Arabiya kimeandika kuwa kutoka chanzo chao wanachokiamini ndani ya Gaza kimepata taarifa ya uthibitisho kuwa shambulizi la Israeli lililolenga kwenye nyumba moja kule Gaza City lilimuua msemaji wa kundi la Hamas Qassam Brigade Abu Ubaida. Amani iwe nawe. Assalamu alaikum, peace be upon you. Nimerejea tena kuzungumza na wewe kuhusu hii habari ambayo mnanitumia message nyingi. Je, nizungumze kwa nafasi gani? Nami bila khiana na kuletea habari hii na kuizungumza kama ilivyoripotiwa. Kuna taarifa zilianza Ijumaa na Alhamisi kuwa kulikuwa kuna ambush moja kubwa sana ilikuwa imevikuta vikosi vya Israeli kule kwenye kitongoji kinaitwa Zaitun, Gaza, ambapo vikosi viwili vya Israeli vilivamiwa na wapiganaji wa Qassam Brigade katika shambulizi la kuvizia, ambalo shambulizi la kwanza la Zaitun kwa mujibu wa Israeli wanataja askari mmoja aliuawa, lakini shambulizi la pili ambalo lilikuwa mashambulizi ya kufatana pia liliua askari wa Israeli kadhaa, ambapo kuwa hawajatajwa idadi yao. Lakini taarifa hiyo ambayo pia ilikwenda kuandikwa na vyombo vya habari vya Israeli ilitaja kupotea kwa askari wanne wa Israeli ambao hawajulikani walipo. Hakuna taarifa ya kuwa wametekwa, hakuna taarifa ya kuwa wameuawa kwa sababu miili yao haikupatikana hata upande wa Israeli. Sasa hakuna taarifa ya Qassam Brigade ambao wanasema kuwa wamekamata mateka, hakuna taarifa ya Israeli kuwa askari wao wametekwa, lakini taarifa iliyobaki kwenye vyombo vya habari kuwa askari wanne wa Israeli wamepotea, hawajulikani walipo. Sasa kama wamepotea, hawajulikani walipo, sisi hatujui wako wapi, kwa sababu hakuna taarifa rasmi ambayo inasema kuwa hawa askari walivyopotea wamekwenda wapi. Shambulizi hili la kuvizia ambalo lilikuja kukabiliwa na mashambulizi makali kwa watu walio Gaza City na kule Shejaia pamoja na Zaitun, waliripoti kuhusu kuwa mapigano makali yaliyokuwa yanaendelea kwenye kitongoji cha Zaitun. Na haya mapigano yalikuwa kati ya wapiganaji wa Qassam Brigade ambao walikuwa wameandaa hilo shambulizi. Baadaye vikosi vya Israeli vilituma helikopta 6 kwenda kwenye eneo hilo, huku vikifanya mashambulizi makali ya ardhini kujaribu kuwakwepesha askari wengine wasiingie kwenye mtego wa kukamatwa. Askari wengine wasiingie kwenye mtego wa kukamatwa. Inatajwa na vyombo vya habari vya Israeli kuwa kwa mara nyingine tena vikosi vya Israeli vilitumia ile nidhamu yao ya Hannibal. Hannibal nidhamu ni ile nidhamu ambayo vikosi vya Israeli vinatajwa vilitumia kwenye mashambulizi ya Oktoba 7, ambapo kuwa kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Israeli ikiwemo gazeti la Haaretz kuwa watu wengi waliouawa katika shambulizi la Oktoba 7 waliuawa na vikosi vya Israeli zikiwemo helikopta na makombora ya Israeli katika kuwanusuru wasitekwe. Nidhamu ya Hannibal ni nidhamu ambayo imekuwepo kwa Israeli, japokuwa wana wakati walitangaza kuwa wameifuta, haiwezi kutumika tena, lakini ilitajwa ilitumika katika mashambulizi ya Oktoba 7. Nidhamu ambayo kuwa kama kutakuwa na mateka wa Israeli katekwa au kutakuwa kuna askari wa Israeli ametekwa na askari mwingine akashuhudia lile tukio, asisalimishe silaha yake, anapaswa awaue wote. Uwa mateka hata kama ni raia wako, pamoja na aliyemshikilia, waue kwa pamoja. Kwa hiyo hii ni nidhamu ambayo Israeli iliitumia Oktoba 7 na ambayo ilitajwa na vyombo vya habari vingi tu kuwa vilitumika, na ndiyo maana kumekuwa na ugomvi mkali kati ya aliyekuwa waziri wa ulinzi wa wakati wa Israel Yoav Gallant, mkuu wa majeshi wakati wa Herzi Halevi, mkuu wa Shin Bet aliyefutwa kazi, aliyeamua kujiuzulu baadaye Ronen Bar, kutaka uchunguzi ufanyike kilichotokea Oktoba 7, kwa sababu inatajwa kuwa ofisi ya waziri mkuu wa Israel Netanyahu ilitoa amri ya Hannibal itumike. Sasa nani aliwaua wa Israeli? Ofisi ya PMO, na unaweza kusema PMO, Prime Minister Office, imekuwa ikizuia sana uchunguzi wa Oktoba 7, nini kilitokea. Wamekuwa wakizuia, hawataki kichunguzwe nini kilitokea, kwa sababu picha kubwa iliyopo kwenye vichwa ni kuwa Hamas ndio waliua watu. Sasa kama itafanyika uchunguzi, kunaweza kuja na taarifa nyingine ambayo licha ya kuwa taarifa hiyo imesharipotiwa mara kadhaa na vyombo vya habari vya Israeli kuwa ni kweli Helikopta za Israeli ziliua watu wengi zaidi ukilinganisha na watu waliokuwa wameuawa na upande wa pili wa Hamas. Sasa taarifa hii ya kutekwa kwa askari wa Israeli ilikwenda na jibu ambalo lilifanywa na tangazo lililotolewa na msemaji wa kikosi cha Qassam Brigade Abu Ubaida akisema kuwa uvamizi wa Israeli kwenye eneo la Zaituni au eneo la Gaza City kutahatarisha zaidi wanajeshi wao, lakini pia wanaweza wakaangukia kwenye mikono ya upinzani, yani kuwa watatekwa. Hawakuzungumza kama waliwateka, na hata yeye Abu Ubaida hakusema kama aliwateka. Sasa kuanzia jioni ya jana kumekuwa na taarifa nyingi zikizunguka kwenye vyombo vya habari kuwa Israel ilifanya shambulizi baya ambalo lilimlenga msemaji wa kundi hilo la Qassam Brigade Abu Ubaida. Sasa shambulizi hili au tangazo hili la Israeli, nadhani kama we ni mfuatiliaji wa huu mzozo, kama si mara ya tano au ya nne Israeli kudai kumuua Abu Ubaida, basi ni katika mara hizo. Katika kipindi hiki cha mzozo huu ni mara kadhaa Israeli wamedai kuwa wamemuua Abu Ubaida na baadaye inaonekana kuwa hajauawa. Tangazo la kusema tumemuua mara nyingi hutumika pia kama mtego, tujue uko wapi au usemeje, ni kweli hatujakuua, tuendelee kukufuatilia. Lakini inaweza kuwa ni halisi kuwa wameua, kwa sababu walitoa tangazo la kule Yemen wakasema kweli wameua, baadaye ikaja kuthibitishwa. Tangazo la kumuua Hassan Nasrallah walilitoa, lakini baadaye Hizbillah walikuja kuthibitisha, baadaye walikuja kuthibitisha. So kuna wakati tangazo linatoka kama la ukweli, lakini kuna wakati tangazo kutoka kama sababu. Lakini kwenye hili la Abu Ubaida nimekuwa na mashaka na taarifa iliyotolewa jana na Hamas kuwa inawezekana hivi sasa ikawa halisi kuliko hapo awali, kwa sababu kwa mara ya kwanza Qassam Brigade walitoa video jana ikiwaonyesha viongozi wao wa ngazi za juu waliouawa na Israeli. Walimuonyesha Mohamed Deif katika exclusive video ambayo haijawahi kuonekana, hata video ambayo haijawahi kuonekana kabisa. Walitoa video ikiwaonyesha kiongozi ambaye aliuawa kule Iran, Ismail Hania, video iliyomuonyesha Yahya Sinwar aliyeuawa, video iliyomuonyesha Mohamed Deif aliyeuawa, lakini video ya kwanza iliyothibitisha kifo cha Mohamed Sinwar. Yahya Sinwar ni kaka mdogo wake alimrithi, ambapo Israel waliwahi kudai kumuua, lakini Hamas hawakuwahi kuthibitisha kuuawa kwake. Lakini katika video ambayo wakathibitisha kuwa hawa ndio viongozi wetu waliouawa, imo video ya Mohamed Sinwar. Kwa hiyo wanathibitisha kifo cha Mohamed Sinwar, lakini video hii inaweza kuwa imetoka kusudi kabisa kujaribu kuweka pressure ya wafuasi wa Qassam Brigade, kama kuituliza kuwa jamani, mnachokifikiria hata huko nyuma kilishatokea kwa viongozi wetu wakubwa, na Qassam Brigade au Hamas bado imebaki kuwepo. Ni kama vile wanawaandaa kuwa kama tangazo litakuja kuwa kifo cha Abu Ubaida ambao kinaweza kikawauma wengi, basi watu watulie kuwa hata huku nyuma tulishapoteza viongozi wengi wakiwemo kina marehemu Ahmed Yasini na wengine ambao wamewahi kuiongoza Hamas. Kwa hiyo inawezekana video hii imetolewa kusudi kabisa kwa ajili ya kupoza upepo. Lakini yote kwa yote, baadhi ya vyombo vya habari vichache na Hamas hawajathibitisha kama kweli Abu Ubaida ameuawa, lakini video iliyotoka ina ishara ya kuwa huenda kuna lolote likaja, au inawezekana kuwa Hamas wakaamua kukaa kimya kabisa, wasiseme lolote kuhusu kifo hiki, wasiseme lolote kuhusu kifo hiki, wakatulia kwa muda mrefu kama vile ambavyo wamekuja kuthibitisha kifo cha Mohamed Sinwar kwa muda mrefu ndio wamekuja kuthibitisha. Walithibitisha kifo cha Mohamed Deif kwa muda mrefu pia, ambapo ulipita muda mrefu ndio baadaye wakaja kusema. Lakini wakati huo wanaweza wasiseme lolote kwa sababu wanaweza wakatumia akili ile ile ya Israeli kuficha taarifa kuwa hatuna madhara yoyote, hakuna kitu kimacho kimetokea kwetu. Kwa hiyo hiyo ni trick ambayo wanaweza wakaitumia. Lakini taarifa ya kifo cha Abu Ubaida ambayo mmeniuliza sana kwa message nyingi, jamani, Hamas hawajathibitisha. Hamas hawajathibitisha, lakini kwa vyanzo na mimi nimesoma kupitia Al Arabiya, Al Arabiya wanasema kuwa chanzo cha kuaminika kilicho ndani ya Gaza kimetoa taarifa hiyo kuwa shambulizi lililenga kwenye jengo ambalo alikuwa akiishi. Sasa sitegemei kabisa kuwa hii taarifa inaweza kuwa hivyo, kwa sababu mtu kama Abu Ubaida sidhani kama anaweza kukaa kwenye nyumba ambayo kuwa inafahamika kabisa kuwa yeye anaishi kwenye nyumba ile na familia yake yote ile, kwa sababu Israel lazima watafanya shambulizi kubwa sana, na inatajwa kuwa shambulizi lile limeua watu wengi kwenye ile jengo. Sasa inatajwa kuwa lilikuwa ni jengo ambalo anaishi pia Abu Ubaida, na bado hatujapata uthibitisho wa kifo chake. Nadhani nimekueleza, muda unaweza ukatupa majibu kamili hapo baadaye. Asanteni.